Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wakijiuliza ni kuhusiana na Donald Trump kuweza kushambuliwa kwa risasi na moja kati ya vijana ambao walikuwa na lengo la kuweza kumtoa uhai wake siku ambayo alikuwa akifanya campaign huko nchini Marekani. Sasa hii ni footage ya watu ama wataalamu ambao wameonyesha kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo risasi ilimkosa Donald Trump. Yani yeye ile movement ya kuongea na watu huku akigeuka kushoto na kulia ndio ilimsaidia, kwa sababu risasi iliyopigwa ilienda pembeni, ilipita kwenye sikio lake, na kama asingekuwa akifanya hizo movement za kichwa, basi risasi hiyo inasemekana kwamba ingeingia kwenye ubongo kama unavyoona kwenye picha hapo. Sasa wataalamu wengi wamekuwa discuss hili na hatimaye hii michoro ya watu wameweza kuiweka mitandaoni na kuonyesha the way hiyo risasi iliweza kumkwepa Donald Trump. Na kama unavyofahamu pia kijana ambaye alishambulia ama alisababisha risasi hii basi pia ameweza kupoteza maisha kwa sababu alishambuliwa siku ile ile na kupoteza uhai. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wamekuwa wakidiscuss na kusema kwamba yawezekana Donald Trump atakuwa alipanga hili tukio, yani kwa sababu ni kipindi cha campaign. Sasa watu wengine wanasema kwamba yawezekana alikuwa akitaka tension. Sasa inakuja kupoteza maana baada ya kujua kwamba kuna watu wamepoteza maisha hapo ndani, na maana kama ilikuwa ni game basi hao watu wasingefariki. Sasa ningependa kusikia maoni yako pia hapo kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK, thank you for your time, thank you for watching.